Kutoka Burkina Faso mpaka Young Africans si safari ndefu sana, lakini ni kitu ambacho kinaonyesha wazi kuwa ni mtu ambaye ameamua kutoka magharibi ama West Africa kuja kutafuta maisha ya soka nchini Tanzania. Kijana huyu ambaye ana ambitions kubwa, ambaye ana akili kubwa ya mpira, lakini still kaja kwenye ligi ambayo inapanda kwenye ranking siku hadi siku. Aziz Ki, kijana aliyezaliwa March 1996, kijana ambaye anaitumikia nafasi ya katikati, kiungo mshambuliaji, kiungo ambaye hana mbambamba, kiungo ambaye ana mashuti yake, kiungo ambaye ana control zake, kiungo ambaye akifunga basi kila mmoja ataacha mdomo wazi na kusema wow, huyu ni Aziz Ki. Kijana ambaye alikuwa ni mchezaji bora wa ligi ya Ivory Coast, ambapo kwenye ligi yao ambapo alikuwa akitumikia timu ya ASEC Mimosas, alikuwa ni mchezaji bora wa ligi akifanya vyema kufunga na kuassist. Nakumbuka kwenye mchezo wa Simba dhidi ya ASEC Mimosas alikuwa ni miongoni mwa wachezaji waliosumbua safu ya ulinzi ya klabu ya Simba vyema. Alimsumbua vizuri Inonga, ambapo alifunga goli la kideo na kumfunga Aishi Salum Manula na kuwaacha watu wengi waache na wamjadili vyema. Sasa Engineer Hersi na uthubutu wake na uweledi wake alienda mpaka kwenye kiunga cha ASEC Mimosas na kugonga hodi kisha kupatiwa Aziz Ki. Ilikuwa ni kazi ngumu kumpata Aziz Ki, kwani maneno mengi yalisemwa kwamba hawezi kupatikana, hawezi kuja kwenye klabu ya Yanga, kwani alionekana ni mchezaji ambaye alikuwa na daraja la juu. Licha ya kucheza partnership yake na Karim Konate, kiungo ambaye kwa sasa anaitumikia klabu ya Red Bull Salzburg ya kule nchini Ujerumani, lakini still Aziz Ki aliamua kurejea nchini Tanzania na kuchukua mshahara ambao kwa sasa ni mchezaji ambaye analipwa pesa nyingi ndani ya kikosi cha Young Africans. Aziz Ki anaisaidia sana Yanga kwenye michuano. Ukitizama, Aziz Ki ndio mchezaji ambaye kaisaidia Young Africans kwenda kwenye mashindano ya club shirikisho barani Afrika. Aziz Ki, the future is bright. Mchezaji huyu ambaye amekuwa akisaidia timu yake ya Young Africans siku hadi siku, licha ya wachambuzi wetu wengi ambao wamekuwa wakiongea kwenye sifa na wakimsifia mtu pale anapofanya vizuri, huku wakimponda haswa mtu pale ambapo asipofanya vizuri, lakini Aziz Ki amewatoa watu kimasomaso. Rahisi pamoja na viongozi wengine wanasifika kwa kumleta Aziz Ki. Aziz Ki amekuwa ni dawa, dawa ya magonjwa yote sugu, dawa ya kila kitu ambacho ukikiona basi ni mchezaji ambaye ataisaidia safu ya ushambuliaji wa kikosi cha Yanga. Aziz Ki, the future is bright, mchezaji ambaye kutoka Hispania mpaka Young Africans, Aziz Ki.